بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أنا سمع شيخ محمد ابن جميل زينو رحمه الله تعالى رحمة واسعة katika swali la 24 kwenye kitabu chake hiki cha itikadi Khudh Aqidataka, anasema: hal yajuzu adh-dhabhu li ghairi Allah? Sawa au tumeruka? Iko sawa? 24. Hal yajuzu adh-dhabhu li ghairi Allah? Je, inafaa kuchinja, kumchinja mnyama au ndege katika aina za ndege na jamii, kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu akasema la yajuz, haifai kufanya hivyo, ni haramu kumchinjia asiyekuwa Allah, ni haramu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema katika aya ya pili ya suratu Al-Kauthar, fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa maana inhar, idhbah lillah, chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu man dhabaha lighairi Allah. Allah tabaraka wa ta'ala amemlaani, la'ana Allahu, Allah amemlaani man dhabaha lighairi Allah, yule atakayechinja kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtu huyo ameingia katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili linajulisha kwamba kuchinja, kumchinjia asiyekuwa Allah, ndani yake yamekuja makemeo mazito kiasi kwamba anaombewa laana yule ambaye atamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikaja aya, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika ya swala zangu zote na vichinjwa vyangu vyote, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hivyo atakayemchinjia asiyekuwa Allah afahamu kwamba amefanya dhambi kubwa katika madhambi makubwa, na kwamba atakayefanya hayo amelaaniwa, mal'un, kwa sababu amefanya shirki, tena shirki iliyokuwa kubwa inayomtoa mtu katika mila ya Kiislamu. Hivyo wanasema ahlul ilm, wale watu ambao yataqarrabuna lilbadawi, wanajikurubisha kwa albadawi au Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, au wanachinja kwa lengo la kujikurubisha kwa Abdul Qadir Jailani, au ila Rasul, au wakawa wanachinja kwa lengo la kujikurubisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa yeyote miongoni mwa waliokuwa wamekufa, au kwa ajili ya majini, akawa anachinja kwa ajili ya masanamu. Hadha min ashirki al-akbar, Hili huingia katika ushirikina uliokuwa mkubwa ambao unamtoa mtu katika mila ya Kiislamu. Na ahlul ilmi wakataja aina miongoni mwa aina za kuchinja. Kuna aina za kuchinja tatu. Ya kwanza ni vichinjwa ambavyo vinafaa. Vichinjwa ambavyo vinafaa. Aina ya kwanza ni vile vichinjwa ambavyo vinafaa kisharia, wakavitaja havipungui 8. Cha kwanza katika vichinjwa vitakavyofaa ad-dhahaya. Ad-dhahaya, vichinjwa vya dhahaya. Dhahaya ni wingi wa neno wa dhahiya, na huitwa udhiya, na huitwa udhiya. Dhahaya ni wingi wa neno dhahiya, na pia huitwa udhiya kwa dhamma ya hamza, udhiya, udhiya. Au pia waweza ukatia kasra ukasema idhiya, idhiya, na wingi wake adahi, wingi wake adahi. Vichinjwa hivi ni vile tulivyovichinja muda si mrefu katika mwezi huu wa Dhulhijja. Katika mwezi huu wa Dhulhijja, udhiya ni mnyama katika bahimatul an'am anayechinjwa ima ng'ombe au kondoo au mbuzi au ngamia katika mwezi huu wa Dhulhijja, ile siku yake ya 10. Na ameitwa kwa jina hili udhiya kama wanavyosema ahlul ilmi, liannaha tufalu fi waqti ad-duha, kwa sababu kuchinjwa huyu mnyama katika wakati wa duha. Alipochinjwa katika wakati wa duha akaitwa udhiya kwa kuwa amechinjwa fi wakati duha, kama alivyosema al-Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala. Na amependekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wachinje, akasema man dhaha qabla as-salati fa innama dhabaha li nafsihi, atakayechinja kabla ya kusali basi huyo kajichinjia mwenyewe tu. Waman dhabaha ba'da as-salati faqad tamma nusukuhu, na atakayechinja udhiya baada ya sala ya Idi huyo ibada yake imekamilika. Wa asaba sunnata almuslimin, na atakuwa ameisibu na ameipatia sunna ya Waislamu. Hadithi ametaja alimamu Muslim. Aina ya pili ya vichinjwa ambavyo vipo kisharia, alhadaya. Alhadaya, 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 wingi wa neno alhadiyu. Alhadiyu anasema alimamu Nawawi ni aina gani ya mnyama huyu? Ma yuhda ila alharam min alhayawan, ni yule mnyama anayepelekwa haram kama vile zawadi, akachinjwa alafu nyama zikigawiwa kupewa mafukara, maskini na wahitaji. Hayo ameyasema alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Tahriru Tanbih. Na dalili ya kufaa kuchinjwa kwa alhadaya ni aya 36 ya suratul Hajj. Allah anasema walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Walbudna, budna ina maana baadhi ya ahlul ilm wanasema budna maana yake ni ngamia, wengine wakasema budna pia wanaingia ng'ombe. Ja'alnaha lakum min sha'airillah, tumekujalieni hao kuwa ni alama miongoni mwa alama zinazotangaza nembo ya dini ya Allah tabaraka wa taala katika ibada ya haji. Kwa hiyo hadaya wameruhusiwa kisheria, Allah ametupa idhni. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru isma Allahi 'alayha sawaf.
Napotaka kuwachinja litajeni jina la Allah wakiwa wamesimama. Ngamia hao uchinjwa wakiwa wamesimama. Fa idha wajabat junubuha fakulu minha, zikishaanguka zile mbavu zake baada ya kuwa ameshachinjwa, fakulu minha, kuleni katika nyama za wanyama hao. Wa at'imu alqani'a walmu'tar, na wapeni muwalishe maskini wasioomba na maskini wanaoomba pia wapeni. At'imu alqani'a walmu'tar. Aina ya tatu ya vichinjwa ambavyo vipo kisharia, dhabhu nudhuri, ni kichinjwa kilichotokamana na nadhiri aliyoiweka mtu kwa ajili ya Mola wake Allah tabaraka wa taala, kwamba mja ameweka nadhiri kwa ajili ya Mola wake, sawa sawa nadhiri hiyo ameidhibiti kwa muda fulani, kwamba anaweka nadhiri siku fulani au mwezi fulani au makanin, au ameweka nadhiri kwamba atachinja mahala fulani, mahala fulani, au hakuweka kidhibiti cha zama wala kidhibiti cha sehemu, ameweka tu nadhiri kwamba nitachinja mimi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Aina hii ya kichinjwa kinafaa, kinafaa ni katika dhabaihu mashru'a, vichinjwa ambavyo vipo katika sharia. Aina ya nne, al-aqiqatu ala al-mauludi, kichinjwa kilichotokamana na mtu aliyepata mtoto. Mtu aliyepata mtoto akachinja mbuzi au akachinja kadhalika kondoo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa tunu ile ambayo amemtunukia, akachinja aqiqa siku ya 7 tangu amezaliwa yule mtoto, au siku ya 14 tangu amezaliwa yule mtoto, au siku ya 21 katika masiku matatu haya ambayo ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, 7, 14 na 21, yani wiki ya kwanza au wiki ya pili au wiki ya tatu. Asipoweza kutekeleza katika siku hizo, basi siku yoyote atakapokuwa amejaliwa na Allah afanye kwa lengo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aqiqa ismun lima yudhbah anil maulud, ni jina la yule mnyama ambaye anachinjwa kwa min ajili ya mtoto aliyezaliwa. Kama alivyosema al-Imamu al-Khattabi Abu Sulaiman, al-aqiqa ismu shati al-madhbuhati anil walad, aqiqa ni jina la mbuzi anayechinjwa kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya mtoto. Haya amesema al-Imamu al-Khattabi rahimahullahu ta'ala. Na hili wameliegemeza ahlul ilmi kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Suleiman bin Amir, na ina shawahid kathira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma'al ghulami aqiqa fa ahriqu anhu dama, mtoto wa kiume afanywa aqiqa, chinjiwe mbuzi wawili, fa ahriqu anhu dama, mwagieni damu, mchinjieni huyo mtoto, wa amitu anhu al-adha, na muondosheeni adha. Kadhalika imekuja hadith anil ghulami shatani wa anil jariya shah, mtoto wa kiume achinjiwe mbuzi wawili, mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja. Kwa hiyo ukichinja mnyama huyu kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa, hiki ni kichinjwa kipo kisharia. Aina ya tano katika vichinjwa ambavyo vipo kisharia, adhabhu fil walaim, kuchinja kwa min ajili ya walima. Walima, asli ya walima maana yake ni tamamu shay wa ijtima'uhu, ni kitu fulani kuwa kimekamilika. Kwa hiyo mtu anapokuwa kakamilisha jambo la kuoa, anatakiwa achinje awalishe watu, achinje awalishe watu. Kwa hiyo kisharia, walima ismun lidhabiha, ni jina la yule mnyama atakayechinjwa, wat-ta'ami fil urs, Na chakula kitakacholiwa katika harusi huitwa walima. Kwa hiyo mnyama tutakayemchinja kwa ajili ya kusherehekea na kuwafurahisha watu na kuwakirimu watu kwa min ajili ya harusi iliyopatikana, kichinjwa hiki kipo kisharia. Dalili yake ni hadithi ya Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdurrahman bin Auf baada ya kumpa habari kwamba ameoa, akamwambia umepika walima? Akasema hapana. Mtume akamwambia aulim walau bishatin, aulim walau bisha, fanya walima, chinja japo mbuzi mmoja, chinja japo mbuzi mmoja. Aulim walau bishatin, fanya walima, chinja japo mbuzi mmoja. Kwa hiyo atakayechinja ng'ombe kafanya walima, kichinjwa chake kipo kisharia. Aina ya sita ya vichinjwa vilivyokuwa vinakubalika kisharia, adhabhu liikrami dhuyuf, kuchinja kwa lengo la kumkirimu mgeni. Amekujia mgeni kutoka safari, ukamkirimu. Katika aina za ukarimu wenu nyinyi mnawachinjia wageni, imma jogoo au kuku tu wa kawaida, kuku mayai, au ukachinja mathalan mbuzi kwa lengo la kumkirimu mgeni na kumlisha. Jambo hili lipo kisharia wala halina khilaf, na dalili yake ni hadithi ya Abu Huraira aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfah, yoyote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho basi na amkirimu mgeni wake. Kwa hiyo miongoni mwa aina za ukarimu, baadhi ya maeneo huwachinjia wageni wao kuonesha ukarimu wao. Na imekuja katika sunan ya Abi Daud kwamba Laqit ibn Sabra radhiyallahu anhu alipokuja na genge la watu wa kwao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwachinjia mbuzi, dhabaha lahum shatan, Mtume aliwachinjia mbuzi. Na ni hadithi wameisahihisha ahlul ilm kama ikramu. Aina ya saba, dhabhu sadaqatin yataqarrabu biha ila Allah, ni kichinjwa cha sadaka. Mtu anachinja mbuzi au anachinja ng'ombe, alafu ile nyama anaitoa sadaka kwa lengo la kujikurubisha kwa Mola wake tu Allah tabaraka wa taala. Akapata pesa zake, kaagiza mbuzi, kachinja, kagawa nyama kwa mafukara na maskini na wasiojiweza na wajane, akatoa tu. Hakuna mnasaba wowote kwamba labda akapata mtoto au labda kadha, akachinja akatoa sadaka nyama. Dhabhu sadaqa, kichinjwa cha sadaka, kwamba mtu amechinja anatoa sadaka kwa lengo la kujikurubisha kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala, na ni kichinjwa ambacho kinafaa wala hakina khilafu. Na dalili kwamba yafaa kuchinja na kutoa sadaka ni aya ya 36. Allah tabaraka wa taala amesema, fakulu minha, kuleni katika nyama ya hivyo vichinjwa vyenu, pa sehemu mule, wa at'imul qani'a, na muwalishe kwa kuwapa sadaka alqani'a, mumlishe alqani'a, maskini anayejizuia na kuomba. Ni maskini lakini haombi, taqannuan wa ta'affufan, kwa kujizuilia na kuombaomba, haombi lakini ni maskini anahitajia, apewe huyo. Wal mu'tar, na yule ambaye hupita akaomba pia apewe huyo sehemu ya sadaka hiyo. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Barira alipotoa sehemu ya nyama ambayo alipewa sadaka yeye Barira akapewa sadaka ya nyama, akachukua ile nyama, fa arsalat ila azwajihi, sehemu ya nyama ile akaipeleka kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali wake wa Mtume hawali sadaka. Faqal, alipopata habari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya alaiha sadaqatun walana hadiya, hiyo nyama kwake yeye Barira ndiyo sadaka, sababu huyo aliyempa sadaka kamkusudia Barira, Na Barira sio katika watu ambao kwamba hairuhusiwi kula sadaka, bali yeye ni katika watu wanaoruhusiwa kula sadaka. Na Barira aliyepewa hiyo sadaka akatuletea sisi au akawaletea wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kwake ilikuwa ni zawadi, yani ametoa zawadi. Mahalu shahid kwamba yafaa kuitoa sadaka kwa kuwa Barira alipewa sadaka ya nyama. Naam, hiyo ni aina ya saba. Aina ya nane, dhabhul fidya, kichinjwa cha kutoa fidia. Ametoa fidia aliyefanya makosa fulani katika ibada ya hija au umra, akatoa fidia, kichinjwa cha fidia ambacho ni wajib kwa sababu ya kile alichokiwacha miongoni mwa mambo ya wajib katika hija au umra, au kuacha kwake au kufanya kwake jambo ambalo kwamba amekatazwa asilifanye katika haji au umra. Allah anasema fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, kama mtazingirwa mkashindwa kuitekeleza na kuikamilisha ibada yenu ya hija, famastaysara min alhadi, basi kitakachokuwa chepesi katika aina za wanyama chinjeni, chinjeni, famastaysara min alhadi. Na aya ya 95 ikaeleza hivyo ya suratul Maida, waman qatalahu minkum muta'ammida fajazaa'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dhawa 'adlin minkum hadiyan baligha al-ka'bati au kaffarat ta'am masakin. Na yeyote miongoni mwenu atakayemuua mnyama muwindwa akiwa yeye yupo katika ihramu, basi huyo atakiwa alipe mfano wa kile alichokiua katika wanyama, ahukumiwe na watu wawili waadilifu, achinje. Aya na imeanza enyi ambao kwamba mmeamini, Allah anakupeni mtihani kwa aina miongoni mwa aina za viwindwa ambavyo viwindwa hivyo tanaluhu aidikum, mikono yenu ina uwezo wa kuvifikia, warimahukum, na mikuki yenu ina uwezo wa kuvifikia viwindwa hivyo. Ukishavaa ile ihram na ushahirimia kwenye miqat, ukitoka hapo kuelekea Makka, haramu kuwinda. Kwa kipindi kile wanyama walikuwa ni wengi, na wewe ni haji katika mahujaji. Allah anakwambia ukimuona sungura mahala usimpige mkuki, usimchome kwa mkuki. Ukimuona swala anapita usimkimbize, wala usimpige gongo kutaka kumchukua ukamchinja ili akusaidie njiani. La yabluwannakumullahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum, Allah atakupeni mtihani wa hivyo. Unatembea zako waelekea kwenye Al-Kaaba au waitafuta Makka, mara kapita ndezi huyu kakatiza mbele yako, au digidigi huyu kapita. Allah anakuambia muangalie kama alivyo, muache. Sasa yeyote atakayemua huyu atahukumiwa. Wewe umeua nini njiani? Bana, mimi nilisahau nikaua, si nimemuua swala. Umeua swala, basi fidia yako wewe watakiwa uchinje ng'ombe, alafu ushachinja ng'ombe agawiwe kwa mafukara wa Makka. Kwa kichinjwa cha fidia kwa kosa ambalo umelifanya la kumwinda mnyama muwindwa sehemu ambayo hukupaswa kufanya hivyo, mpaka ukimaliza ibada yako ile ya haji au ya umra, ukimaliza pale sasa halali kufanya hayo. Ndio maana ikaja aya nyingine, fa idha halaltum fastadu, mkitahalali, mkimaliza ibada yenu ya haji, ukishamaliza ibada yako ya haji au ya umra, fastadu, nendeni mkawinde, ruksa kuwinda. Kwa hiyo kuna kichinjwa utachinja wewe kama fidia kwa kosa ambalo umelifanya katika haji. Aya 95 hiyo ya Suratul Maida. Hivi ni vichinjwa vilivyo kisharia. Alafu kuna vichinjwa wanaviita aina ya pili hiyo, dhabaihu mubaha, vichinjwa ambavyo ni mubaha, halali.
Mfano, dhabhul jazari lilbai', kichinjwa anachokichinja muuza nyama kwa ajili ya kuuza nyama yake. Mzee fulani huwa anachinja kwenye kijiji chetu mathalan, anachinja yule mzee kila siku ya Aljumaa. Kichinjwa kile ni haram? Sio haram. Amechinja kwa ajili ya kuuza, mubaha, yafaa. Kadhalika katika vichinjwa vya mubaha, adhabhu lilakli, kuchinja kwa ajili ya kula. Nimechinja nataka nile na familia yangu, tumejihisi kula nyama choma leo, tukachinja tukala tukafurahi. Hiki ni kichinjwa mubaha, halali kufanya hivyo. Thalithan, aina ya tatu katika aina za vichinjwa, dhabaihu muharrama, vichinjwa ambavyo ni haramu. Na hivi vimegawika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, shirkun akbar, ni vichinjwa ambavyo ni haramu na vimepewa hukumu ya ushirikina mkubwa. Atakayechinja aina hiyo kafanya shirki kubwa inayomtoa katika mila ya Kiislamu. Mfano, adhabhu lil asnami, kuchinja kwa ajili ya masanamu. Uchinjaji huu ni haram na ni shirki kubwa ya kutoa katika dini. Aina ya pili au mfano wa pili, adhabhu liljin, kuchinja kwa ajili ya mashetani. Aina ya tatu, adhabh lilqibab walmashahidi walqubur, kuchinja kwa ajili ya makaburi, sehemu ambao watu wamezikwa hapo, kuna majengo yamejengwa, kuna jichumba lipo hapo, watu wakaenda wakachinja mahala hapo. Aina hii ni shirkun akbar, ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika dini. Aina ya nne, adhabhu limaradhi zar, wa huwa min anwa'i adh-dhabh liljinn, kuchinja kwa sababu ya maradhi yaitwayo zar, na aina hii ni miongoni mwa aina za kuwachinjia mashetani. Aina ya tano, adhabhu lilbi'ri aljadida qabla ash-shurbi min ma'iha, kuchinja kwa ajili ya kisima kipya. Kisima kipya, watu wamechimba kisima chao, kabla ya kuanza kunywa maji ya kisima hicho wanachinja. Wa huwa min anwa'i dhabh liljin, na hii pia huingia katika aina za kuwachinjia mashetani. Wakadha idha ghara ma'uha, na vivyo hivyo kuchinja kwa ajili ya kuyarudisha maji yaliyokauka au yaliyopotea kwenye kisima fulani, kwamba kisima hiki maji yake yamekauka, si bure, majini yamekasirika mahala hapa. Kwa hiyo ili maji haya yarudi, tunatakiwa tuchinje, tuwaridhishe mashetani wetu majini wa mahala hapa, wayarudishe maji. Hii ni shirkun akbar, ushirikina mkubwa. Mfano wa sita, adhabhu inda al-intihai min bina'i al-bayt al-jadid, kuchinja baada ya kukamilika ujenzi wa nyumba mpya, kabla ya kuanza kukaa katika nyumba hiyo, kwa lengo la kuwazuilia mashetani na majini mahala hapo, kwamba eti tufanya hivi ili majini wasiingie na mashetani. Uchinjaji huu kadhalika ni katika ushirikina. Ya saba, adhabhu inda dukhuli al-arusain al-bait, kuchinja wakati wa kuingia bibi na bwana harusi nyumbani. Kwamba hawa wanakwenda nyumbani kwao sasa, ndio wanaanza maisha yao. Kwa hiyo tufanyeje kabla ya kuingia nyumbani? Tunatakiwa tuchinje hapa, tunatakiwa tuchinje, alafu watembee juu ya ile damu ya mnyama tutakayemchinja, wakanyage ile damu. Na hii ni aina miongoni mwa aina za kuwachinjia mashetani, ni shirki. Aina nane au mfano wa nane, adhabhu as-sanawi liljabal hatta la yasquta ala albuyuti almujawira hasaba za'mihim, kuchinja kila mwaka kwa ajili ya mlima fulani ili usiporomoshe mawe yake kuziangukia nyumba zilizopo katika jirani na jabali hilo au na mlima huo, kwa madai yao watu wanavyodai kwamba mlima huu tusipochinja kila mwaka basi mawe yake yataporomoka, majabali yatapasuka pasuka, yataingia katika nyumba hizi, yatavunja vunja, yataua.
Kwa hiyo kila mwaka hili jabali wazee wetu walikuwa wakichinja hapa. Huo ni ushirikina. Mfano wa tisa, adhabhu sanawi lilbahr au an-nahr hatta la yabtali'a man bijiwarihi hasba zamihim, kuchinja kila mwaka kwa ajili ya bahari. Watu fulani kwenye bahari yao huchinja kila mwaka, au watu fulani katika mto wao huchinja kila mwaka. Kwa nini wanafanya hivyo? Eti ili bahari ile au mto ule usimeze wale walio pembezoni mwa mto huo au na bahari hiyo, usije ukawazamisha watu ukawaua watu. Wanasema mto huu, sehemu hii pana chunusi hapa, tunatakiwa tuchinje kila mwaka, tusipofanya hivyo basi watu watakufa mahala hapa. Wakawa wanachinja kwa min ajili hiyo. Hiyo ni aina miongoni mwa aina za uchinjaji wa kishirikina. Mfano wa 10, adhabhu lilmarid min ajli aljinni an yakhruju minhu in kanu qad dakhalu fihi, an yakhruju minhu in kanu qad dakhalu fihi. Kuchinja kwa ajili ya jini, kuchinja kwa ajili ya almarid, kwa ajili ya mgonjwa. Adhabhu lilmarid, kuchinja kwa ajili ya mgonjwa, kumchinjia mgonjwa kwa ajili ya shetani aliyemwingia ili amtoke. Fulani ana mashetani, ana majipepo yanamsumbua kwa kitambo kirefu, kwa muda mrefu, wakashauriwa bwana, huyu bwana jini amesema ili atoke watakiwa mchinje mbuzi ndo atatoka, mchinje ng'ombe ndio atatoka, anataka mchinje tetere huyu ndio atatoka. Au ili amuingie huyo shetani, kwa kuwa kuna watu wenyewe wanasema wana mashetani yao yanawasaidia, kwa hiyo shetani limetoka limekasirika, kwa hiyo ili arudi tena kwa kiti wake, basi shetani huyo amesema nitakubali, lakini kwa sharti mnichinjie, mkinichinjia nitarudi kwa huyo mganga huyo. Kwa hiyo mganga uganga umemkimbia kwa kuwa shetani wake katoka, ameweka sharti ili arudi achinjiwe, watu wakamchinjia ili yule bwana arudi kwenye hali yake ya kufanya uganga wake. Hii pia ni aina ya ushirikina. Aina ya 11, adhabhu liljinni idha wujida kanzun fi makani alkanz, kumchinjia shetani pale watakapopata watu mali sehemu ambayo kuna mali iliyofukiwa. Kuna sehemu kuna mali, wanasema kuna rupia huko za watu gani, kuna rupia sehemu fulani, lakini unaweza ukaziona, ukitaka kuzifikia hufiki, kila ukitaka kuzigusa zaenda chini. Kwa hiyo ili uzipate hizo rupia watakiwa uchinje, utoe kafara pale. Haya yote ni mambo ya kishirikina. Aina ya pili ya vichinjwa ambavyo ni haramu, adhabhu lillahi, ni kumchinjia Allah fi tafdhili makanin za'amu fadla adh-dhabh lillahi fihi, kumchinjia Allah lakini katika sehemu fulani ambayo watu wamedai kwamba sehemu hiyo kuna ubora zaidi. Ukitaka kumchinjia Allah kuna sehemu fulani ni bora zaidi, hapo ndo umchinjie, na hiyo sehemu haikutajwa na sheria. Aina ya pili au mfano wa pili, adhabhu inda alkhusuma liirdai alkhasm, kuchinja wakati wa kupatikana magomvi kwa lengo la kumridhisha hasimu wako, kwamba hasimu amesema ili uhasama baina yenu uishe, basi chinja mnyama. Haya yote hayafai. Baadhi ya wanawazuoni wamehesabu haya pia ni katika ushirikina mkubwa. Baadhi ya ilmi wamehesabu kwamba haya yanaingia katika ushirikina mkubwa. Tayib, na mengineyo mengi ambayo wanazungumza, lakini sisi tumetaja aina tatu. Vichinjo ambavyo ni viko kisheria tumevitaja havipungui 8. Vichinjo ambavyo kwamba ni mubaha tumevitaja havipungui 2. Vichinjo ambavyo kwamba ni haramu na vimegawika sehemu mbili. Vile ambavyo kwamba ni haramu na vimefika kwenye hadi ya ushirikina mkubwa.
Tumevitaja havipungui 11. Na vile ambavyo kwamba baadhi wakahesabu ni haramu ni shirki ndogo, na wengine wakahesabu ni shirki kubwa, tumevitaja viwili. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kwamba umechinja nyumba yako, umejenga nyumba yako, kuna watu walikuwa wakisaidiana na wewe katika kukandika ile nyumba, labda nyumba ya utope au ya udongo. Kwa hiyo mshamaliza pale, wataka wafurahishe, mkatafuta kuku iko wapi jamani, chinja kuku haya jamani, pike supu hapa, leteni chapati watu wale. Ile haliingii katika uharamu. Umepika ni halali, ni mubaha, asili yake ni mubaha, kichinjwa cha mubaha, kwa sababu hakuna kitu ambacho kiitikadi uko nacho kwenye nafsi, bali umechinja kwamba watu jamani tufurahi, tule jamani tufurahi, haya haya, hakuna ubaya. Na mfano wa kichinjwa hiki wanakitaja wanawazuoni, kichinjwa mtu amekamilisha ujenzi wa nyumba yake, ataka kuhamia, akachinja, lengo awaite watu kwanza kumshukuru Allah juu ya kwamba amekamilisha ujenzi wa nyumba yake, ameepukana na udhia wa nyumba za kupanga na kero za kwenye majumba ya kupanga. Allah amemjalia amepata sehemu yake ya kuweka ubavu wake na amekamilisha ujenzi. Kwa hiyo anachinja kumshukuru Allah na kuwakirimu ndugu zake watakaokuja kula, ili pia wajue makazi yake mapya. Hili halina ubaya, bali wamesema la pendekezwa baadhi ya ahli ilm. Naam. Tutoshekeni na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.